Hii timu ni ya Watanzania na jambo ambalo lilikuwa kubwa ni kuwaonesha Watanzania namna ambavyo sisi serikali tunaifuatilia kwa karibu sana timu yetu. Wote tumemsikia Mheshimiwa Rais namna ambavyo anawiwa kuona mafanikio ya michezo, na ndio maana hatua kwa hatua ni lazima tuhakikishe timu ya taifa tunaifuatilia kila siku, kila muda, kila wakati, nini kinaendelea. Mpaka sasa timu zote, wachezaji wote ambao wamechaguliwa na mwalimu wamefanikiwa kuhudhuria. Bado ambao hawajahudhuria ni wale wa vilabu vinavyocheza mechi za kimataifa kwa maana ya Simba na Namungo, ambavyo matumaini yetu kufikia tarehe 6-7 na wao pia vile vile watajiunga. Lakini naomba tu ni waombe Watanzania wote kwamba tuunge mkono timu yetu ya taifa. Wachezaji wanayo ari kubwa sana ya kuhakikisha wanafanya vizuri. Msisitizo wangu kwa wachezaji ni kuwa hii ni opportunity, ni fursa kubwa kwao wanapokwenda kucheza mechi na DRC ya kimataifa ambayo ni ya kirafiki. Pale tutapofanikiwa kushinda mechi ile, maana yake itatuweka mahala kuzuri katika ranking za FIFA na wao watajitangaza pia vile vile. Lakini tutakapokwenda CHAN, msisitizo wetu ni nidhamu na kujituma. Tunataka wachezaji wajitume zaidi kuliko wanavyojituma hata katika vilabu vyao. Kwanza wao ni katika Watanzania milioni 60, wao ndio wale 30 wachache wanaotuwakilisha sisi sote. Hilo si jambo la kawaida, hilo ni jambo lisilokuwa la kawaida. Lakini matumaini yetu ni kwamba watakavyocheza pale kwa jitihada, watajiuza wao wenyewe, waweze kwenda kuonekana kimataifa. Sisi sote tunafahamu wapo wachezaji huko Ulaya wanaocheza katika ligi za Ulaya wanazidiwa kwa mbali sana na wachezaji wetu hawa. Sasa tunataka tuwape matumaini, tunataka tuwaandae kisaikolojia ya kwamba hii waione kuwa ni fursa kubwa tunapokwenda kucheza CHAN. Na pia vile vile mnaweza mkaona tunaye na walimu wa timu ya under 20, lakini na wakurugenzi wa timu za under 20 na under 17. Mchanganyiko hata sasa hii timu tulionayo ya taifa imechukua vijana watano kutoka huko katika timu zile za vijana walio chini ya miaka 20 na miaka 17. Nia yetu tunatengeneza succession plan. Tutafanya mkakati mkubwa wa UMISETA, UMITASHUMTA na kuwekeza sana katika mpira wa vijana, kwa sababu mkakati wetu ni kuhakikisha succession plan. Na msimamo mwingine ambao tumeuzungumza ni kwamba tutahakikisha vijana wengi wanapata fursa ya kwenda kucheza nje. Na ndio maana tunatamani wajitahidi sana ili tunapopata wachezaji wengi kwenda kucheza nje professionals, tunaamini baada ya miaka kadhaa hapo mbele mabadiliko ya michezo hasa huu wa mpira yatakuwa makubwa sana. Kwa hivyo, ndugu watangazaji, hii leo ilikuwa ni kuja kuona maendeleo na kuambia Watanzania ya kwamba timu yao ipo na inafanya mazoezi na inasimamiwa kwa karibu sana serikali na upande wa Baraza la Michezo la Taifa, lakini na shirikisho letu la mpira. Tunafanya kwa pamoja, tunatazama kila saa, kila sekunde, wameamkaje, wamelalaje. Mimi naibu waziri kwa niaba ya waziri wangu pia vile vile ninakagua kila mara na ninawasiliana kila mara na Baraza la Michezo na shirikisho kujua vijana wanaendeleaje. Lakini zaidi ya yote tunao mkutano wa kimkakati siku ya tarehe 7. Tutakutana wizara, tutakutana Baraza la Michezo, tutakutana shirikisho la soka TFF na kamati ya kusaidia ushindi wa Taifa Stars. Wote tunakutana, tunajadili sasa mkakati wa namna ambavyo tunaelekea kwenda kushinda kwenye michuano hii ya CHAN kule Cameroon. Na baada ya mkutano ule tarehe 8 tutarudi tena kuja kuwakagua vijana katika mazoezi hapa na kuzungumza nao, kuwaeleza juu ya hali zao, haki zao, wajibu wao, nini tunatumainia na vile ambavyo vyote tutakavyokuwa sisi kama viongozi tumeweka msimamo wa pamoja ili kuelekea katika ushindi na mafanikio ya michuano ile ya CHAN kule Cameroon. Tunaomba Watanzania wote muunge mkono na tumwamini mwalimu na wachezaji wetu na tuhakikishe kwamba tutakwenda kufanya Vizuri katika yale ambayo tunayakusudia kule mbele Cameroon kuanzia tarehe 16. Tumejipanga vyema. Tunao mkutano mkubwa wa kimkakati ule wa tarehe 7. Huu mkutano wetu wa tarehe 7 ndio ambao mkija tarehe 8 kuuliza swali hili tutaweka mambo yote hadharani. Sisi kama wazazi, walezi, serikali, lakini pia vile vile baraza letu la michezo, shirikisho na wadau wetu, tunataka tuzungumze lugha moja pale, tutaweka kila kitu hadharani siku ya tarehe 8. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, tumejipanga vyema. Lakini yako mambo mengi ambayo tutakwenda kuyapropose na sisi pia vile vile. Unafahamu kwamba tunayo mechi ya tarehe 10 na tarehe 13 ambayo bado shirikisho inaendelea na maandalizi. Sisi tunatamani Watanzania wajitokeze waisupport Taifa Stars. Serikali ya awamu ya 5 ya Dr. Magufuli na sisi vijana aliotuweka hapa, mimi na Mheshimiwa Waziri Bashungwa, tutahakikisha tunashirikiana vyema na shirikisho la mpira, baraza letu la michezo na wadau wetu wote. Na mtaona sasa katika mambo ambayo tunakwenda kuyafanya ni pamoja na kuimarisha zaidi ile kamati yetu ya Saidia Taifa Stars. Tunashukuru ipo na sisi tutaenda kuimarisha zaidi ili kuhakikisha kwamba Watanzania walio wengi wanaweka mkono wao pale kuisaidia taifa hii kupitia soka, kwa maana ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, na zile zingine ambazo under 17, under 20 na ile ya wanawake pia vile vile.